Na msiba na tumeona umepata nafasi ya kusema utamhudumia mtoto na utaisaidia familia, lakini hata mwanzoni ulionyesha kwamba ulishirikiana nao vizuri kumpeleka marehemu hospitali kupata matibabu mpaka hapa. Unalipi?
Ya, sisi tulichokifanya tulijenga ka group kadogo kajenga kumsaidia Fredi, lakini Fredi hali ilikuwa inazidi kubadilika mara kwa mara. Kwa maana hiyo niliamua kufanya majukumu na maamuzi ya kumuomba Mheshimiwa Naibu Waziri Hamisi Mwinjuma, na Hamisi alinielewa, tukatengeneza teamwork ya mimi na Hamisi tubebe jukumu la kumbeba Fred kumpeleka hospitali. Tumshukuru Dr. Kisenge kwa kumpokea Fred hospitali na kujua matatizo yake na akampa dawa za kuanza kutumia. Kwa muda wa siku 3 Fred alikuwa anaendelea vizuri kabisa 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 kabisa.
Wakati huo pia kwa nafasi hii niendelee kuishukuru kamati nzima ya maandalizi, kamati ambayo imefanya kazi kubwa msiba huu umetokea kuanzia maandalizi, lakini pia imekuwa ikishirikiana na familia kwenye ngazi zote.
Na siku ya kliniki asubuhi, shemeji, yani mke wa Fred, naye akanipigia akaniambia nampeleka kliniki tena. Tukaona anaendelea vizuri. Baada ya kama wiki moja Fred alizidiwa tena.
Kamati ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti Idasi Mkimbi, pamoja na mwenyekiti Adam Jungu yuko hapa, lakini na makamati mengine ambao wameweza kuratibu zoezi zima tangu hivi siku ya leo kwa namna nyingine.
Alivyozidiwa mkewe akanipigia tunaenda hospitali. Nikamwambia sawa, fikeni hapo hospitali. Tukagundua kuna tatizo lingine. Maisha akaendelea, akarudi nyumbani, lakini nikawa naye karibu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma bora.
Vyeo vimefunguka Mtambalike.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali kwa kuweza kugharamia matibabu yake, kusimama naye.
Nashukuru kwa huduma nzuri tumekutana. Tunamshukuru sana pia Irene Uwoya kwa zawadi yake hii ya jeneza ambalo leo ndio linatumika kumwaga wapendwa wetu na kadhalika.
Lakini vile vile nitoe wito.
Singo Mtambalike kwa itifaki yote hospitali, kuanzia ndoa, marehemu kuveshwa, kutolewa mpaka hapa amefika leo.
Umetolewa ofa pale ya kupima afya zetu, sio wasanii tu. Nadhani ni jambo la msingi sana. Tunatembea, tunakunywa mapombe kali manini, lakini hatupimi afya zetu.
Kamati zote kwa niaba ya mwenyekiti Dasa Mkimbi tunasema asanteni sana, mtazili kamati ndogo ndogo.
Kwa hiyo nitoe wito wa kupima afya zetu, nitoe wito wa kuhakikisha hii ofa kwenda kupima afya zetu inapatikana.
Kwa nafasi hii kuendelea kuwashukuru pia anti zake na Mariamu Ismail shirikiana pamoja na mzee Makati kwenye zoezi zima la uratibu wa michango.
Lakini jambo la mtoto nimeliongelea pale, nikasema misiba kama hii tunaongea maneno mengi, tunachanga hela nini, lakini unajikuta kwamba baadaye tunaondoka, hata tukipigiwa simu na mke wa marehemu hatupokei tena.
Asanteni sana, tuendelee tuwe kwa pamoja. Ndugu zetu Profesa Nzuri pia ndugu zetu protocol, tunaomba tuwe hapo.
Hatupokei tena. Mke wa marehemu atapiga, mwenyekiti upokei, na wewe uko busy, hutaki majukumu.
Familia sasa ndio kumwaga na aliyelala hapa ni Golden Kirusu.
Lakini ukiangalia huyu kijana amezaliwa 92, ameacha watoto wawili.
Dakika 50 hatutamuona tena baada ya leo.
Kwa hiyo ni jukumu la mama. Kwa hiyo badala ya kuchanga hapa mamilioni 20, mamilioni 30, sijui mavurugu mengi, tumwangalie na mtoto ambaye marehemu amemwacha.
Hivyo basi nishukuru zaidi, tuendelee kuburudisha na nyimbo za matangazo vizuri,
Kwa hiyo nikaonelea kwamba ada ya mtoto kwa mwaka
na wapo wote makaburini sasa.
ni milioni 1 na something.
Nafasi pia kuendelea kumshukuru ndugu yangu Mama MC Garabei kwa kazi nzuri ya kiitifaki.
Sisi tuna wadau, sisi tuna marafiki. Kwa nini zifike wakati tukasaidia katika kipindi hiki ambacho cha awamu ambacho baba kaondoka, kuna muhula wa kwanza kesho kutwa tunaanza mwaka ujao, Mwenyezi Mungu akitubariki.
Lakini pia tumshukuru One Dr. Sheni kwa kazi nzuri
Kwa nini tusiulipe kama wasanii? Kwa hiyo mimi nimekuwa mfano na wengine nimeona wamefanyaje, wameiga, kwamba mwingine akasema na mimi nitatoa miaka 2, mwingine inaweza ikawa uongo uongo, lakini mimi nitataka kuonyesha mfano wa kuigwa kwa ajili ya.
na msiba pia. After this wapiga kura pia
Lakini vile vile la mwisho kabisa nalirudia hili, wasanii wa Bongo Flava.
Mariamu Ismaili aliyekuwa kwenye picha hii ndiye aliyelala pale leo, ndio nafasi pekee hatutamuona tena.
Wasanii wa Bongo Flava ni ukweli usiofichika. Hata jana nilimuona AY, niliona wasanii wachache sana kwa Mzee King Kiki.
Pole ndugu yangu ambaye ameguswa,
Sijui ni shida gani, lakini niwaombe,
msanii wa mapenzi moja kati ya series kubwa kwa sasa na series ambayo hivi sasa tunazungumza bado inaendelea kuruka kupitia skrini zetu ni Azam TV.
sisi unajua tunachochanganyikiwa madem zetu kuwa wanawake wa Bongo Movie huku. Wakisikiaga vifo vya Bongo Flava kiherehere.
Basi tuendelee yake na kipaji chake ambacho Mungu amempa liko makaburini.
Na msanii akitaka kutoa nyimbo wa Bongo Flava wanatumiwa hawa wa Bongo Movie huku.
Kwa nafasi hii pia naendelee kuwapa pole Singo familia yetu Mteza kwa makala nzuri ambayo ameifanya ya kutangaza maisha halisi ya mchongo wetu Golden Kiruswa, msaidizi wa familia pale.
Aiza wagombane, wafanywe nini, mradi kiki ipatikane waende. Hebu ifike muda tujitafakari. Sisi ni ndugu, sisi wote wasanii. Vifo havina umaarufu. Vifo vyote ni kifo.
Kwa dhati tunasema tunakushukuru sana pia.
Leo hapa yani kutoa uwaziri wake. Unajua kutoa uwaziri wake labda amewawakilisha wao.
Tayari hapa mazishi, na hiyo ndio utakao kuongoza na kusikiliza, kwa maana tayari sasa tuko tayari, tunaomba jeneza lifunikwe.
Lakini kiukweli kabisa nilitegemea wangekuwepo wasanii wengi wa Bongo Flava. Tumeona wasanii wa muziki wa dance wakina Kalala Junior, tumewaona wengi hapa. Lakini tatizo liko wapi? Mimi nitaendelea
Singo Mtambalike, tabasamu.
kuwasisitiza wasanii wa Bongo Flava wawe watu katika jamii, washiriki kwenye misiba ya watu.
Asante. Ngosha, Ngosha, tuko vizuri? Sawa.
Washiriki kwenye misiba ya watu. Huo ndio upendo, ndio kurudisha.
Okay, mkuu wa msafara ni Singo Mtambalike.
Unaweza kuja hata kama unaweza kuja japo dakika 2 tu ukaondoka, ili mradi ukatoa pole.
Tumpate Singo Mtambalike kwa ajili ya maelekezo. Mtumishi Singo Mtambalike ndio kiongozi wa msafara wa kubeba jeneza hilo, na msafara utaanzia mbele zile gari.
Kwa hiyo ni wasihi sana tubadilike na tuwe wamoja. Na sifanyi hii kwamba wasanii wa Bongo Movie wasiende msiba wa Bongo Flava.
Msafara utaanzia kwenye zile gari, basi na spidi sana sana, tuko sawa sawa, tuweze kuingia makaburini.
Niwaombe wasanii wa Bongo Movie, atakapotokea msiba wa Bongo Flava, mwandishi wa habari nani, mjitokeze kwa wingi.
Asante, karibu.
Kumsuta mtu unamsuta kwa vitendo, usimsute kwa maneno. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo naomba wasanii wa Bongo Movie, anapotokea msiba wa mtu wa Bongo Flava, sijasema msiende, nendeni kwa wingi, Lakini naomba wasanii wa Bongo Flava sogeeni kuja kuzika. Hata P Diddy huko kabla hajawa jela alikuwa anazika. Umeshanielewa bwana? Kamzika Tupac. Umeshanielewa bwana? Eminem kamzika sijui Notorious sijui nini. Au sio bwana? Sanyie nigga motherfucker nyingi hamna lolote. Mambo
Sasa Steve, kwa kumalizia, kabla ya kuja msibani, wakati unakuja msibani umeingia live na ukaongea vitu vingi sana kuhusiana na kile kilichomkuta Niffer.
Niffer.
Na hapo hapo ukaelezea kama unamwombea pia msamaha kwa sababu hajui, lakini pia ukaeleza kile ambacho alikosea. Uliweka
Nimesema hivi, swala la Niffer amekosea.
Kosea.
Amekosea. Niffer inawezekana alikuwa na nia nzuri sana ya kukusanya nini? Michango. Akakubaliana kwa sababu Niffer ni mfanyabiashara mdogo. Akakubaliana na vikundi vya wafanyabiashara zake wadogo, jamani tukusanye hii michango na sisi tuonekane tumechangia kitu. Mtachangia kwenye namba hii hii hii, si ndio mifumo yetu? Alafu na sisi kwa mwisho tutoe kama kutoa. Bahati mbaya tukaja kugundua Niffer ana maadui wengi. Wengi mno, wengine wamejitokeza kabisa hadharani, ambao sio kitu kizuri. Mwenzako anapopata matatizo, hata kama we ni adui yake, tumia busara sana, nyamaza, muombe heri, kwa sababu sasa hivi wewe unajua Niffer yuko wapi? Hujui. Umeshaelewa familia yake ndio inafanyaje? Inateseka. Niffer alichokosea kwangu mimi sio kukusanya michango, kwa sababu hata vile alivyoitwa angekusanya michango angewapelekea, jamani, nia yetu ilikuwa 1 2 3, shughuli ingefanyaje? Ingeisha. Serikali inataka kujua tu. Na kwa sababu gani? Nikikuuliza leo Niffer, unamwona Niffer? Niffer hajui nchi hii. Ukimwambia hajui nchi hii kwamba kuna kamati ya bunge, umeshanielewa, kamati ya matukio, umeshanielewa, ambayo yanatokea kama haya. You understand? Kamati ambayo yanatokea, kamati ambayo kiongozi wao ni waziri mkuu. Niffer hayajui hayo. Ndio maana nikasema hivi, mimi Niffer kosa lake moja ninalomshutumu nalo, hana nidhamu. Hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, wewe nao una Twitter unaandika kwenye mitandao, msijari, tuko sawa, mimi nimenyoka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi Steve, nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya, ningekuwa Niffer mimi ningechukua picha ya waziri mkuu nikabandika pale puu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi. Kama kuna sehemu nimekuaza mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo, nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na litatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali, kuna jamhuri na ina viongozi wake, na viongozi wake ni kuanzia ngazi ya juu Dr. Samia mpaka kufika kina Majaliwa mpaka huku chini hata katibu. Na niliwahi kusema siku moja, usijidanganye una watu ndio unaweza kumjibu mtu kitu chochote kibaya. Ndugu yangu, utaelekea mchopango. Au sio bana, utalala. Hao watu watapokea simu kama ulikuwa mjinga. Maana hata sasa hivi hao watu wa Niffer hawapokei simu. Lakini ni wasii sana maadui wa Niffer wanaozunguka kwenye mitandao waache mara moja. Maana anayoyapitia Niffer ni mambo ya kibinadamu. Mara nyingi matatizo huwamaga. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Asante sana.
Lakini mwenyekiti, hii kesi pia ipo kwa Diva wa Wasafi.
Wote ni sawa tu. Wote ni sawa tu.
Okay.